Bado tuko mitaani kama Kitenge TV tunakusanya maoni ya mashabiki wanasemaje juu kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Sasa hapa Tabata Segerea nimebahatika kumwona brother hapa na natamani nipige naye story mbili tatu, ni use ni timu gani, anaitwa nani, ni kama nani. Habari brother.
Mimi niko poa mwanangu, vipi hali?
Fresh kabisa, uko poa bro?
Niko good good mwanangu, sio wewe bro.
Mimi nataka tupige story kidogo za michezo. Cha kwanza kabisa nataka nijue unaitwa nani?
Mimi naitwa Athmani Mtinda, mdau wa soka, michezo mbalimbali, lakini shabiki ngingilingaa utamu utamu wa Yanga.
Wewe ni mshabiki wa Yanga.
Yani ngingilingaa mwanangu.
Hali ya Yanga kwa sasa hivi
Kinichanja mwanangu hapa, yani Yanga hata ifungwe 500 mwanangu, naipenda tu fresh ngingilingaa.
kabisa.
Mwanangu hivyo yani.
Wanasema kwamba Yanga sasa hivi ina hali mbaya kweli kweli.
Kwanza wewe unasema hivyo mnafiki. Kwa sababu nikupe siri moja iliyokuwepo ni kwamba michezo ilivyokuwa, timu ikiwa bora miaka mitatu minne, tunaona hata England, tunaona Ufaransa, tunaona Ureno, tunaona maeneo mbalimbali. Timu kama iko fresh katika mwaka mmoja, muhula mmoja, miwili mitatu, kidogo mambo lazima yanabadilika. Sasa mtu anasema Yanga sasa hivi imechoka, kwanza muongo. Tupo katika ushindani mgumu. Hilo ndio jambo lilokuwepo sasa hivi. Ni kwamba nani kasema hivyo mwanangu?
Unaogopa Simba? Ipo hiyo habari inasema mnaogopa Simba, mnakataa kucheza nao.
Wewe mwanangu umetumwa nini mdau? Mbona hivyo mdau? Wewe umetumwa mwanangu?
Hapana, mimi nilikuwa nataka kujua kama mashabiki mna maoni gani. Naona kwa sababu mara ya kwanza ile mechi ilighairishwa, lakini tarehe 3 pia afisa habari alisema kwamba mechi ya Simba na Yanga pia haitokuwepo. Sasa ndio tunasema kwamba mnaiogopa Simba.
Sasa hapo ndo umenikuna mwanangu. Umekuja kwenye point yangu. Kwanza kuja nikukalie vizuri. Sikia nikwambie mwanangu. Hakuna mtu anayeogopa kucheza na Simba. Simba ni timu kama timu zingine tu mwanangu, sawa? Jambo la msingi ambalo liko hapa, mimi kwanza swali limekuja sehemu muafaka. Mimi nataka niwaongelee hao wasemaji wa timu zetu hizi Simba na Yanga ama timu zingine za kibongobongo. Watendaji wengi ama viongozi wengi wa timu za mpira hizi zetu za kibongobongo hawana weledi wa kiuongozi. Nikupe principle moja, muongeaji kwenye timu anakaa na management bro. Lakini cha ajabu Tanzania mtu anaamka tu from nowhere anakuja kuongea ongea tu, yani unajua nikwambie, niseme nonsense. Kiongozi muongeaji wa timu ni mwanahabari, apime jinsi gani ya kuzungumza. Sio mtu amekaa tu nyumbani kwake amekunywa chai bila mkate anakuja kuongea mbele ya conference na anaongea na mashabiki. Nikwambie Yanga ama Simba ni timu ambazo zina mashabiki wengi. Unaweza kusema nusu ya Tanzania wanashabikia Yanga au 90% wanashangilia Yanga au Simba. Unawezaje kuwa msemaji wa timu from nowhere unakuja kuongea maswala nonsense?
Simba imeonekana ni timu ambayo haipigiki.
Kwanza huo ni uongo. Kwa nini useme hivyo mwanangu?
Sio tunaona mechi zao.
Wewe sometimes unasema kama umetumwa mwanangu. Wewe kwani ukoje mwanangu wewe?
Hapana, mimi nilikuwa nataka kujua tu kwamba ni kweli au si kweli.
Nishakwambia sio kweli. Simba inapigika tu mwanangu. Simba ni timu kama nyingine na inapigika. Ngingilingaa utamu utamu.
Mechi ya tarehe 3 hii inarudiwa tena. Serikali imesema hii mechi ipigwe tena. Kweli mtatoka?
Eh bwana, mpira ni dakika 90. Tusubiri mwanangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama unajua kwa hapa, sisi tunajua kwa huku. Ukijua hapa tunajua hapa. Sema lingine mwanangu.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba mpira kidogo kuna ndumba zinatumika hapa.
Ndumba sasa hiyo ni wewe. Wewe mwanangu nimesema sometimes kama uliotumwa mwanangu. Wewe mwanangu umetumwa.
Basi tuzungumzie tu kitu gani ambacho nashauri kwa viongozi wa Yanga, lakini mpaka Yanga ikae vizuri.
Yanga ni timu nzuri mwanangu. Mimi sina wasiwasi nao. Tupo katika kipindi cha mpito ambacho ni cha kawaida tu kama timu zingine duniani huko, Manchester United, Liverpool ama timu gani. Michezo ilivyo inatakiwa ueledi wa viongozi wetu. Afu mashabiki tunapenda timu zetu. Waache longolongo. Sio TFF kuna ngolwanje nyingi mwanangu, TFF ngolwanje nyingi. Kwenye maklabu yetu yote ya ngolwanje kibao. Viongozi karibu wengi wa mpira mwanangu. Wewe kiongozi wa mpira mwanangu hata dada mbili apigi. Si uongo mwanangu. Kiongozi alikuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi anakuja kuwa kiongozi wa mpira, si uongo mwanangu hapo. Ngingilinga, viongozi wabadilike mwanangu. Tunataka viongozi wa mpira kweli.
Ushauri kwa mashabiki sasa wa Yanga ambao wale moyo wao unauma kwa sasa hivi, sababu sasa hivi hamna raha, hamna konda, vitu kama hivyo. Ushauri.
Baba mimi mwembamba hapa nilipo.
Nimezungumzia kwa mashabiki, baadhi ya mashabiki.
Wewe mwanangu kama uko upande wa pili mwanangu ninavyokuona ni mdau. Wewe kwani wewe ukoje mwanangu wewe? Wewe sikia nikwambie bwana. Sisi wa mashabiki wa Yanga mwanangu tunajipenda. Tunapenda timu yetu. Alafu mshabiki bora atazami simu labda timu yake imefungwa labda mechi mbili tatu basi akaanza kukengeuka, asiye shabiki bora. Shabiki bora wewe nikwambie, kwa mfano wewe katika maisha yako ya ndoa labda uko na mke wako huko ndani, basi umekosea kidogo mkeo akuache. Jibu swali langu vizuri.
Hawezi kuniacha.
Mkeo hawezi kukuacha.
Sasa mahaba wewe na mkeo ndo mahaba ya shabiki wa mpira Ngingili Ngao tamu tamu.